Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, sasa ni rasmi, Rayvanny ametangaza jina la msanii wake wa kwanza kwenye record label yake. Hapa naizungumzia Next Level Music. Huyu ni first born kwenye record label hii hapa, na ni msanii ambaye alikuwa akifahamika kama msanii chini ya Chege Chigunda. Hapa namzungumzia Maca Voice. Hili si jina geni kama umekuwa ukifuatilia muziki vizuri, kwani ni moja kati ya vichwa kwenye tasnia ya burudani hapa nchini ambavyo vilikuwa vikitoa burudani kubwa na nzuri sana. Maca Voice amekuwa akisifika kwa kuimba sana, na huyu anakuwa ni msanii wa kwanza kwenye record label ya Rayvanny, naizungumzia Next Level Music. Amepost teaser hii hapa ambayo unaiona kupitia SamMisago TV ikionyesha namna ambavyo inamkaribisha mzaliwa huyu wa kwanza wa record label hii hapa, naizungumzia Next Level. Rayvanny ameshare hii teaser kupitia ukurasa wake wa Instagram na amesindikiza na caption NLM Firstborn, alafu akamtag Mac Voice, welcome to the big family, alafu akaandika tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021, na hii ndiyo tarehe ambayo rasmi Mac Voice atatambulishwa kwenye tasnia ya burudani, naizungumzia Bongo Flava kama msanii chini ya record label ya Rayvanny, naizungumzia Next Level. Posti hii imepokea comment zaidi ya 1000, mastaa tofauti tofauti wamekuja kucomment hapa. Baba Levo alikuwa ni mmoja wa hao ambao wamecomment, lakini hivi ndivyo ambavyo amekaribishwa msanii wa kwanza kwenye record label hii, na yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram Maca Voice ambao mpaka sasa hivi ana followers 5,000 ameweza kupost tarehe rasmi yake kutambulishwa na ni tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021, na ameandika my day God help me. Rayvanny ameandika go make me proud. Hiki ndicho kikubwa kinachoihusu record label ya Next Level Music kwa sasa hivi, na Maca Voice kwa sasa hivi hapa ninavyozungumza amefollow watu 39 tu akiwa na followers 5,000. Amemfollow S2 Keys, Sallam SK, Baba Levo, Jux, Mkubwa Fella, Mario, Young Lunya, Rayvanny, bosi wake huyu Babu Tale, Wizkid, Zuchu, Diamond Platnumz, Mbosso, Lavalava, Rosary, Queen Darleen, Sanja, Boss, Isa Azam, Kim Kiando, Edokan, Scoba, Sound City, Audiomack, Spotify, Prophet, Next Level, Zembwela, Chege pia amemfollow, Justin Bieber, AY, Robbie Platinum, Shadrack pamoja na Eris Mzava. So hawa ni watu 39 ambao Maca Voice amewafollow akiwa na post moja tu kwenye ukurasa wake wa Instagram. So tunasubiri kuhusiana na ujio wa huyu msanii wa kwanza, lakini huo ndo utambulisho na jina rasmi la yule msanii wa kwanza ambaye watu wengi walikuwa wakisubiri kwenye record label hii hapa ya Rayvanny. Nikukumbushe tu Juni 23 mwaka 2021 Rayvanny nilimuuliza kuhusiana na mchongo huu hapa na alikwepa kuhusiana na hilo. Nimekusogezea pia hapa, utaweza kuona namna ambavyo ilikuwa. Wewe una maoni gani kuhusiana na usajili huu wa kwanza wa Rayvanny kupitia record label yake ya Next Level? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Big shout out na asante za nguvu ziende kwa DSTV, wanakuambia zigo kama lote. Ukilipia kifurushi cha DSTV Poa unaweza kupata kuangalia vitu kibao, watu baki, lakini pia Salama na TID pamoja na Chidi Benz na The Return of Original Comedy ni kwa shilingi 9,900 tu kupitia DSTV. Kama pia bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo sasa hivi, subscribe then turn on notification, utakuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa.
Au sio bana? Yani mtu akija mgeni kama hivyo ampokelewa. This is love. I think Kenya should do the same. Nikija nataka media milioni.
Ni Kenya.
So thanks for everyone ambaye amekuja. That's the main point. Yeah.
Bahati anasema yeye mwenyewe yuko excited kufahamu msanii wa kwanza atakayesainiwa Next Level, na mtandaoni huko leo kumeamka na story kwamba kuna tetesi Maca Voice ambaye alikuwa akisimamiwa na Chege ndio msanii wa kwanza kusainiwa Next Level. Imekaa hivyo pia?
Ukifuatilia page za Next Level, lakini pia page yangu hujaona msanii yote ambaye amepostiwa. So hizo ni story, ni tetesi kama ambazo unaziona sehemu zingine. So Utakapoona kwamba imekuwa confirmed na mimi mwenyewe au sio bana, nimesema kwamba huyu ndo msanii wa kwanza, nafikiri itakuwa official, lakini hizo ni tetesi kama tetesi.
Akiwa ni yeye pia.
Yeah, anakuwa yeye.